أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: عما يتساءلون عن النبأ العظيم. Kuhusu jambo gani wanaulizana, kuhusu jambo gani wanazozana. Ani nabai alazim, wanazozana kuhusu habari kubwa. Sasa habari kubwa ambayo walikuwa wakizozana, walikuwa wakikhtalifiana, walikuwa hawaelewani, ni habari kubwa ipi? Sasa mufassiruna wana maneno mengi hapa kuhusu habari kubwa, lakini moja ya tafsiri ya habari kubwa ambayo yakhtalifuna fi, ambayo wanazozana ndani yake, ni habari ya wilaya na utawala na usimamizi wa Ahlul Bait alayhimus salam baada ya mtume kuondoka duniani sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo moja ya habari kubwa wanayoulizana, ani nabai alazim alladhi hum fihi mukhtalifun, ambao wanazozana ndani yake. Na huenda, na neno huenda maana yake ni uhakika kwamba habari kubwa iliyozungumzwa ni Mungu, ambayo watu walikhtalifiana ndani yake, ambayo mpaka leo wamekhtalifiana ila yaumil qiyama, ni hii habari ya utawala na urithi wa kiti cha Mtume Muhammad baada ya yeye kuondoka duniani. Na ukizungumza mwanzo wa mizozo na mivutano ya Waislamu ni masala ya wilaya, ni masala ya utawala, nani kiongozi baada ya Mtume Muhammad. Na Mtume aliposimama Ghadiri Khum katika hija yake ya mwisho, kwa riwaya ambayo ni mutawatira, kwa riwaya ambayo imepokelewa na watu wengi, haina shaka, Mtume akatamka wazi wazi na kumtangaza na kumtawalisha Ali kama kiongozi. Tumeona result na natija aliyotokea watu waliokwenda kumsakama Mtume, kwa nini umefanya hivi? Lakini ala kulli hal, Mtume alichokisarih, alisarihi uongozi wote baada ya yeye kuondoka duniani. Akasarih kama alivyotaja mwanawachuoni wa kisunna Al-Qanduzi Al-Hanafi kwenye kitabu chake kinachoitwa Yanabiul Mawadda, kama alivyosarih mwanawazuoni wa kisuni, mwalimu wa hadithi na bingwa wa hadithi wa kisuna Al-Imamu Al-Juwaini kwenye kitabu chake kinachoitwa Faraidu Simtaini, na wengineo wamesarih kwamba Mtume alipomtangaza Ali kama kiongozi akasema baada ya Ali ni Hasanul Mujtaba, Baada ya Hasan ni Husainu Shahid bi Karbala. Baada ya Husainu Shahid ni Zainul Abidin Ali. Baada ya Zainul Abidin Ali ni Al-Baqiru Muhammad. Baada ya Al-Baqiru Muhammad ni As-Sadiq Jaafar. Baada ya As-Sadiq Jaafar ni Al-Kadhimu Musa. Baada ya Al-Kadhimu Musa ni Ar-Ridha Ali salawatullahi wasalamuhu alayhim. Na Mtume akaendelea kutoka kwa Al-Imamu Ridha mpaka kwa imamu wa 12. Mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa mfungo pili, mwezi 11, tukiwa leo kwenye mwezi 14, ndiyo siku aliyozaliwa Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Pamoja na uwepo wa matukio katika mwezi huu, mwezi mosi lilikuwa ni tukio la kuzaliwa Fatimatul Masuma binti ya Al-Imamu Musa Al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Binti huyu na mama huyu mwenye karama na mwenye utukufu na mwenye daraja la juu, mpaka akaitwa Maasuma kwa sababu ya uchamungu wake na takwa yake, aliyezikwa katika mji wa Qum, ambalo ni kimbilio la maulama, ni kimbilio la Shi'atu Ali katika ardhi hiyo na mahala hapo. Alizaliwa mwezi huu mfungo mosi. Mwezi sita lilikuwa ni tukio la Sulhul Hudaibia ambalo tumeeleza kwa upana, na mwezi 9 mwaka wa 328 ndio ilianza Ghaibatul Kubra. Allahu Akbar, Ghaiba Kubra ya al-Imamu al-Mahdi, baada ya kupita karne tatu Alu Muhammad, Shi'atu Ali Muhammad walikuwa wakiishi kwa fatwa, kwa hukumu, wala si fatwa, kwa hukumu na maelekezo yanayotoka kwenye vichwa vya maasumin salawatullahi wasalamuhu alayhim. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake lau wangeliacha ile annabaul azim, wakaacha kuvutana ndani yake, ina maana ndani ya karne tatu wangekuwa wanaokaa kwenye kiti cha mtume wana neno moja, hawana maneno mawili, hawakhtalifiani, hawavutani. Leo hii tusingekuwa na rai ya fulani na fulani na fulani, ikawa rai ya mtume hatuijui ni ipi. Wa fil haqiqati wal waqi' huwa hadha, kuna rai ya fulani na fulani na fulani kwenye jambo moja. Sasa ya mtume ni ipi? Kasa mmoja, kasa huyu kwenye madhehebu za Waislamu wako wanaosema kasa ni haram, wako wanaosema kasa ni halal, wako wanaosema kasa la hana tatizo, wako wanaosema kasa nyama yake ni makuruhu. Sasa lipi la mtume? Tatizo ni nini? Tatizo waliokikaa kiti cha mtume si watu walioteuliwa ni mtume. Lau wangewaacha walioteuliwa ni mtume, wangetuambia mtume alihukumu nini kuhusu kasa. Kwa hivyo mwaka wa 328 ndio ikaanza ghaiba kubra, tukakosa baraka za kukosa hukumu iliyozungukwa ni wahyi, iliyozungukwa ni ufunuo, iliyozungukwa ni tasdidi ilahi, ni kuungwa mkono kwa Mungu. Mwezi 25 ndiyo siku hii ardhi ilipotawanywa, yaumu dahwil ardh, nayo ni siku kubwa mno na ni siku nzito. Ardhi ilikuwa ni kutlatun ghaziyatun, ni kama vile unavyoona tonge la mpira, alafu ikaja siku ardhi ikatawanywa. Wal ardha ba'da dhalika dahaha. Siku hiyo inaitwa siku ya dahwul ardh, siku ya kuitawanya Ardhi. Na vile vile mwishoni mwa mwezi huu ni shahada ya imamu wa 10, al-Imamu Ali al-Hadi Attaqi salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ama mwezi wa 11 huu, mwezi 11 ilikuwa ni wilada ya al-Imamu Ridha ambayo itakuwa leo ndiyo mazungumzo yetu. Kwa hivyo an-nabaul azim, habari kubwa iliyoitetemesha dunia, iliyoitatiza dunia, iliyofanya dunia ivutane, isielewane, ni habari ya wilaya, ni habari ya utawala. Mtume akaswarihi wazi wazi kiongozi wa kwanza ni nani mpaka wa 12. Kiongozi wa 8 ambaye tunamkumbuka leo jina lake ni Ali, baba yake ni Musa al-Kadhim. Allahu akbar, ni Musa ibn Jaafar al-Kadhim. Mama yake ni Tuktam, au kwa jina jingine akiitwa At-Tahira, na kunia yake alikuwa akiitwa Ummul Banin. Wilada yake Al-Imamu Ali ibn Musa Ridha amezaliwa Madina Al-Munawwara siku ya Alhamisi mwezi 11 mfungo pili kama leo, kama mwezi huu tuliokuwa nao siku chache zilizopita, mwaka wa 148. Kunia yake alikuwa akiitwa Abul Hasan. Lakabu zake alikuwa akiitwa Ar-Ridha, yani mwenye kuridhia au mwenye kuridhiwa, As-Sabir, mwenye kusubiri, Ar-Radhi, mwenye kuridhia mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Wafi, mwenye kutekeleza, As-Sadiqu, mkweli, Al-Fadilu, mwenye fadhila nyingi. Ar-Ridha, Imamu ametangaa kwa jina la Ar-Ridha na ni haki yake kutangaa kwa jina la Ar-Ridha. Katika vitu vya maajabu alivyopewa al-Imam Al-Kadhim Ali ibn Musa, afwan, Ali ibn Musa Ridha, ni kuridhiwa na wafuasi wake na kuridhiwa na watu ambao si wafuasi wake. Ukirudi kuangalia na kuzisoma tariqa hizi za ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa, hupati tariqa au ni mara chache mno kuipata tariqa hiyo katika silsila yake hayuko al-Imamu Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huwezi kumkosa al-Imam Ali ibn Musa Ridha, bali kama nitakuwa sikosei, ziko tariqa ambazo zinanasibishwa kwake yeye al-Imamu Ridha mubasharatan, na maulama wa kisunna wana tariqa, wakiwemo tariqa Baalawi na tariqa nyingine. Hatutosahau dua inayosomwa humu mwetu, dua maarufu mno kwa watu wanaoitwa kwa wana tariqa Baalawi, tawassuli maarufu ambayo inauzwa, vitabu vinauzwa madukani. El-Habib Umar bin Sumait, mmoja wa wanatwarika hii, anatawassal na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika watu wanaotawassali nao kwenye tawassuli yake hiyo ni Maulaya Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tawassul maarufu ambayo mnaweza kununua vitabu vyake, mara nyingine vimeandikwa Al-Aurad wal Adhkar. Kuna tawassuli pale maarufu kwa jina Saaltuka ya maulaya tafrija kurbati wa tafriqa ahzani wa daf'a baliyati. Mungu nakuomba uniondolee mabalaa na matatizo. Anakwenda natawasal mpaka natawasal kwa al-Imamu Ridha wa biluraidhi wa Ridha. Mungu kwa baraka ya Uraidi na Aridha. Makusudiwa ya Aridha ni imamu wa nane wa Mashia salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo moja ya al-Imamu Ridha kuitwa Ridha ni kwa sababu hata ya wasiokuwa wafuasi wake wamemridhia, watu wote wanampenda. Pete yake bwana huyu ilikuwa imeandikwa masha Allahu la quwwata illa billah. Wake zake alikuwa ni Subaika ambaye nasla yake, silsila yake inagota kwa Mariatul Qibtiyya, mke wa Mtume Muhammad aliyezaa naye Ibrahim, kwa sababu Mtume alizaa na wake wawili tu. Alizaa na Khadija watoto wake wote, na mtoto mmoja akazaa na Mariatul Qibtiyya, na alikuwa kipenzi cha Mtume Muhammad. Na moja ya sababu ni kwamba alimpatia mtoto, alimzalia mtoto. Na katika vile vile wake zake ni Ummu Habiba binti ya Maamun al-Abbasi. Mashuara wake, watu waliokuwa wakimwimbia mashairi au wanahabari wake, mmoja alikuwa ni Du'bal al-Khuzai. Du'bal, wama adraka ma huwa Du'bal. Du'bal ambaye siku ya kwanza alipotoka zake Khurasani akaja kumtembelea al-Imamu Ridha wakati yuko Marwa, akamwangalia Imam akamwambia, ya bna Rasulillah, sijawahi kuona mtu anayependeza na kung'ara na huzuri na nuru kama uso wako Maulaya. Du'bal al-Khuzai akamwimbia al-Imamu Ridha kasida yake maarufu na mashuhuri, akielezea Ahlul Baiti walivyodhulumiwa katika historia, katika tarikh, akielezea makaburi yalivyoenea duniani ya masharifu. Masharifu mji wao ni Madina, imekuwaje kila mahala makaburi yametapakaa? Katika mashairi yale anamwambia Fatima Zahra, Fatima, nyanyuka uangalie uone watoto wako, wajukuu zako, vitukuu vyako vilivyouawa. Quburun bitaibatin wa ukhra bikufanin ya laha min musiba, quburun bijambi nahari fi ardi Karbala muarrasuhum fiha. Kasida ndefu ya kuhuzunisha. Maulaya Ridha akalia mpaka watu wakamwambia Du'bal anyamazi. Huyu ni mmoja katika washairi wake. Katika washairi wake ni Abu Nuas. Abu Nuas huyu ni mshairi mkubwa maarufu sana, tajwa kwenye vitabu. Abu Nuas yeye ilikuwa anapinga kumsifu al-Imamu Ridha. Kila akikaa kwenye hadhara haandiki mashairi kumsifu Ridha. Watu wakamuuliza wakamwambia, wewe ni mshairi mkubwa, unajua mashairi, wewe hakuna mtu anakushinda katika mashairi, wewe una hatua kubwa, kwa nini humsifu Maulaya Ridha? Allahu akbar. Qila li anta awhadu nnasi turran fi ulumi lwara wa shi'ri lbadihi laka fi jawhari lkalami nidhamun yuthmiru ddurru fi yaday mujtanihi fa'ala ma tarakta madha ibn Musa wal khisal allati tajamma'na fihi. Angalia majibu haya. Kwa nini humsifu Ridha? Kwa nini humsifu Ali ibn Musa Ridha? Sifa zote na vigezo vyote anavyo. Allahu akbar. Abu Nuwas anasemaje? Anasema hivi, qultu la astati'u madha imamin kana Jibrilu khadiman li abihi.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Fa'ala ma tarakta ibn Musa, fa'ala ma tarakta madha ibn Musa wal khisal allati tajamma'na fihi.
Kwa nini usimsifu Ali ibn Musa Ridha? Vigezo vyote, sifa zote anazo. Abu Nuwas akasema hivi, qultu la astati'u madha imamin, siwezi hata siku moja kumsifu imamu ambaye kana Jibrilu khadiman li abihi, Jibrili ndiyo alikuwa mtumishi wa baba yake. Naomba salawatu nyingine.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jibrilu alayhi salam amemtumikia Mtume Muhammad, Allahu akbar, katika sehemu nyingi, lakini nakuambia tu moja ya sehemu ni Mtume alipoamrishwa kufunga siku 40 ili akutane na Bibi Khadija na apatikane Fatima. Kikaletwa chakula kutoka peponi, chakula hicho kikaletwa na maji ya kunawa mkono. Aliyekuwa anamwagilia Mtume Muhammad birika ya maji kunawa mikono alikuwa ni Jibril alayhi salam. Hiyo ni sehemu moja, lakini ziko sehemu nyingi. Abu Nuwas anasema nitamsifu vipi mimi Ali ibn Musa Ridha, baba yake ni Muhammad bin Abdullah ambaye Jibrili alikuwa mtumishi wake, nitamsifu vipi? Lakini si hivyo tu, Maulaya wa Sayyidi Abi Abdullah al-Husaini salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Siku moja Maulati wa Sayyidati Fatimatu Zahra anatengeneza chakula. Al-Imamu al-Husaini alikuwa analia. Husaini bado ni katoto kanalia, kachanga, kametengenezewa kabembea, kametengenezewa bembea kakukatikisa tikisa ili kakitikisika kaweze kunyamaza. Sasa akawa analia Fatimatu Zahra na kazi ya kupika kule. Sayyiduna Muhammad akawa anatokea, anaona bembea linatikiswa, kuna mtu analipeleka analirudisha, analipeleka analirudisha. Na mwenyewe Zahara naye akawa anaona linapelekwa linarudishwa. Sasa Mtume akaulizwa au akaeleza, hivi mnajua anayelitikisa lile bembea ni nani? Wakasema hatujui. Wakamwambia ni Jibril alayhi salam. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Qultu la astati'u madha imamin kana Jibrilu khadiman li abihi, siwezi kumsifu mtu ambaye baba yake mtumishi wake alikuwa ni Jibril. Huyu ni Abu Nuwas. Kwa hivyo hao ndio mashairi wake Du'bal al-Khuzai, Abu Nuwas na Ibrahimu al-Abbas Suli. Wilayatul Ahad, imamu walifanya mbinu za kumuua. Ili wamuue, wakamlazimisha kwamba akubali atakapokufa mtawala Maamunul Abbas, yeye ndiyo mrithi. Wakati Alimamu Ridha umri wake anamzaa Maamun kwa kusimama, anamzaa Maamun huku anakwenda, lakini akalazimisha hivyo, na mwisho akamwambia faragha imamu, kama utakataa kuwa mrithi wa kiti changu basi nitakuua. Na alikuwa anajua kwamba kwa tendo hilo Mashia watamkana imamu, hawatomuunga mkono imamu. Lakini Maulaya Ridha alayhi salam akaitumia nafasi hiyo ya kuchaguliwa kama mrithi wa kiti cha mfalme, akaitumia vizuri kwenye kueneza fikra za Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tukio hilo la Wilayatul Ahadi lilitokea mwezi 5 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 201 Hijiria. Zikatengenezwa pesa, ambapo naamini katika nchi ambazo zina mashia wengi kama vile Irani na Iraqi na Kuwaiti na sehemu nyinginezo, bado kuna baadhi ya familia hazikosi pesa hizo, hazikosi.
Zikatengenezwa pesa, zikapigwa chapa ya Alimamu Ridha zikitumika wakati huo. Malengo makubwa ni nini? Ni kuwafanya Shiatu Ali Muhammad wawe mbali na Alimamu Ridha na aonekane ni msaliti. Lakini Alimamu Ridha akatumia nafasi hiyo ya wilayatul ahdi vizuri. Wafalme wa wakati wake walikuwa ni Harun Rashid, walikuwa ni Al-Amin pamoja na Al-Ma'mun Al-Abbasi. Al-Imamu Ridha alikufa siku ya Jumanne mwezi 17 mwaka wa 203 kwa kuathirika na sumu aliyopewa ni mfalme au mtawala Al-Ma'mun Al-Abbasi. Muda wa utawala wake imamu ulikuwa ni miaka 20. Umri wake ulikuwa ni miaka 55. Kaburi lake imamu lipo katika mji wa Khurasan, pakijulikana leo kama mji wa Mashhad, na kaburi lake pamekuwa ni maawa, ni kimbilio la kila mwenye haja, la kila mwenye matatizo. Anapokwenda hapo tatizo lake humtatuka na huondoka. Maneno haya anayasema al-Imam Ibn Majah, mwana wa chuoni wa Kisunna mwenye kitabu kinachoitwa Sunan Ibn Majah, na al-Imamu Tirmidhi mwenye kitabu cha hadithi cha Kisunni kinachoitwa Sunanu Tirmidhi. Mabwana hao wanasema sisi tunapopata matatizo, tunapopata mishkeli ya kimaisha, huondoka mpaka kaburini kwa Ali ibn Musa Ridha, tukamlilia Mungu, tukaomba matatizo yetu kwenye kaburi lake, na hatuondoki ila Mwenyezi Mungu amekidhi haja zetu.
Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa sababu Ali ibn Musa Ridha akitajwa kama imamu wengine, damu yangu huku ndani na damu zenu nyote zinacheza kwa sababu ya kumpenda. Naomba tumswalie kwa mara ya pili kwa sauti ya nguvu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa hapa kwa sababu ya kumpenda Ali ibn Musa Ridha, mada yangu itabadilika. Nilichokiandaa siwezi tena kukisema. Kwenye kichwa changu hapa vinapita visa viwili vya haraka haraka. Kisa cha kwanza, na ni visa vingi, yani nataka kueleza uzito wa Ali ibn Musa Ridha. Kisa cha kwanza ni kisa kilichomtokea mmoja katika vijana, leo hapa hayupo, tutastiri jina lake. Kijana huyu alikuwa anataka kuoa, anasoma katika mji wa Mashhad, anasoma Iran, katika vijana wetu. Alipotaka kuoa, mazingira ya kifedha ni magumu, hajui atapata wapi pesa. Na haya anayasema ili nyinyi Wazaramu, nyinyi Waswahili muhamasike mkamzuru Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema sijui nitapata wapi pesa ya kuoa. Nikafikiria, sema nikamkenda kwa mwalimu wangu, mwalimu, nataka pesa nikaoe. Akamwambia sawa, chukua pesa ya nauli hii, nenda zako Qum, ukaanze kumzuru Bibi Fatimatul Masuma, alafu ukija ushuke Naishabur, upande gari nyingine uje umzuru Ali ibn Musa Ridha, alafu mueleze jambo lako. Asema nikafanya hivyo, nikaenda kaburini kwa Ali ibn Musa Ridha, nikamwambia Sayyidi wa Maulaya, nimekuja nataka kuoa, na wewe pesa unazo na ntajiri, nataka unipe pesa nkaoe. Asema nikaondoka, nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, haikumalizika wiki, nikapigiwa simu kutoka Qum kwenye ofisi ya Ayatullah al-Udhma Misbahul Yazdi. Anasema hatujaonana na huyo mtu, akanipigia simu, bwana fulani, akanitaja kwa jina, hebu naomba uje hapo ofisini kwangu. Bwana akapanda gari mpaka ofisini kwa Ayatullah Misbahul Yazdi, akaambiwa ingia ndani huko. Akaingia ndani, kuna mtu akampa dola 2000.
Haitaki swala watu.
Muhammad sallallahu
Namuuliza mtu aliyekupa unamjua, anasema simjui. Huyu Misbahu Liyazdi pia simtambui, namjua tu mwana, lakini hatujaonana. Sasa aliyemweleza shida yake ni nani pia haijulikani. Dola 2000 akatiwa nazo mfukoni. Mwalimu wake akamwambia chukua dola 500 nenda katoe sadaka kwenye kaburi la Alimamu Ridha, 1500 zitumie kwa ajili ya ndoa. Akaja akaoa hapa Tanzania kwetu. Hiki ni kisa cha kwanza. Hivi navitoa vishawishi ili niwashawishini muweke pesa mdundurize ili mkamzuru Alimamu Ridha. Ndio malengo yangu makubwa. Kisa cha pili, nilibahatika kwenda kumzuru huyu bwana. Nikakutana na shekhe mmoja, nitataja jina, akiitwa Shekhe Kanaan. Yeye anaishi nchi jirani hapa Mzambiki. Dr. Kanaan ni shekhe na mwana rafiki yake sana Shekhe Abdullah Saif, Mwenyezi Mungu amrehemu. Nitazungumza haraka haraka, muda umemalizika. Dr. Kanaan wakati tunakula chakula ananiambia hivi, mimi nilikaa miaka 7 na mke wangu sipati mtoto. Nikaamua kuja kumzuru al-Imamu Ridha. Nikafuliliza takriban miaka 3 au 4. Mwaka wa 4 nimefika nikakutana na mzee mmoja. Mzee akaniita kwa jina langu, fulani. Naam, wewe unatoka mahali fulani, unatoka Mzambiki, lakini wewe una tatizo, huna mtoto. Sasa njoo utapata mtoto. Astaghfirullah. Akaambia wewe nenda, so ushafanya ziara, mwambie tu imam nataka mtoto, wenda zako utapata mtoto mwaka huu, na mtoto huyo ukimzaa muite jina kadhaa, na ukishamzaa mlete hapa haram, usichukue siku 40, baada ya 40 mlete hapa. Dr. Kanaan anasema kweli nikapata mtoto, maajabu, mke wangu akachukua ujauzito, tukapata mtoto. Baada ya 40 nikamchukua mtoto nikaja naye mpaka Khurasan, mpaka Mashhad. Asema maajabu, tulipokuja yule mzee nikaonana naye tena. Asema bwana umekuja, hamlete mtoto. Asema siku hiyo ilikuwa raudha, kaburi la Alimamu Ridha na watu wengi mno, huwezi kulikaribia. Anasema yule mzee bwana, siku hiyo alinifanya mimi na mke wangu tutake kumpiga. Alikichukua katoto chetu akakarusha juu, kakao watu wanakipokea kwa mikono, wakakipeleka mpaka wakakigusisha haram, alafu akakirudisha. Walipokirudisha akakishika, akanipa, akanambia sasa rudi zako, ushafanya ziara, alafu utapata mtoto wa pili. Mtoto wa pili muite kwa jina kadhaa, lakini baada ya kumzaa baada ya 40 umlete tena hapa. Asema nikaondoka zangu, nikawa nakuja pale ziara mpaka sio nikaona naye tena. Astaghfirullah. Asema nikapata kweli mtoto, nikamleta tena, nikamuona tena, akaja akamchukua tena akampeleka pale. Anasema kuanzia hapo Dr. Kanaan na nakili kutoka kwake, kuanzia hapo mimi kila mwaka nakuja kumzuru huyu bwana, lakini virozo na maajabu, huyo mzee sijamuona tena. Naomba salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu wapendwa, huyo ndio Ali ibn Musa Ridha. Fa'alama tarakta madha ibn Musa wal khisal allati tajamma'na fi qultu la astati'u madha imamin kana Jibril khadiman li abihi. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala amiril mu'minin wa qa'idil ghurril muhajjalin imamil mashariq wal magharib asadillah al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn Sayyidai shababi ahli aljanna salawatullahi wa salamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على Muhammad وآل
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقموا الصلاة.